Yes.
Kwani umefunga tena? Si nimekwambia narudi.
Aya. Niko hapa, niko hapa.
Eh?
I'm here, I'm here, I'm here. Sijafunga.
Umefunga tena nikusikia ni
Siwezi funga ukiwa area bwana.
Toa viatu, toa viatu. Ingia.
Aya, msichana ako tu hapo. Na kwani amekuliwa aje na mosquito? Mpaka anaonekana tu. Eh? Huko hakuna kubebeleza.
Kaa hapo chini. Unasmailia nani wewe?
Nimweke hii. Hmm? Anza kusmile smile. Eh? Joy.
Mwambie you are married man.
Eh?
Hmm?
Na wengine wetu tuko divorcee, tulichokeshwa.
Hmm?
Mhm.
So nimeona nimleta hata nimeona viatu pia nimeingia nayo.
Mhm.
Hmm? Wewe msichana. Eh?
Yes. Yes.
Huyu unamjua?
Nilimwona jana.
Akifanya nini?
Alikuja kunisaidia mahali nilikuwa nimetekwa nyara.
Alikuwa amekuja kukusaidia.
Mm.
Ni kweli ulitekwa nyara ama ulienda huko ukijua?
Mi sikuenda huko nikijua. Nilijikuta huko.
Ulijikuta huko.
Yeah.
Alafu
Sasa mimi nilijikuta tu huko, nikafanyikiwa nilifanyikiwa, hiyo kurepiwa nilirepiwa na wakaniweka kwa gunia.
nini yo? Wewe.
Mm.
Uache hiyo ujinga umeanza.
Mi nasema ukweli.
Kwa nini unasema ulirepiwa na nini pale ile story ulikuwa unaniambia pale tena umechange tena?
Mi hakuna style nimechange.
Unataka kuwa mkora?
Honestly speaking, nilirepiwa.
Sasa huyo ni nani?
Mi nasema ukweli.
Results zikirudi pale mkiwa usi pale ilikuwa inasemekana aje?
Ilisema tu venye ilisema,
Mlilala na yeye, mlilala na yeye but were you raped?
yes, I was raped. Si mimi ndo nilikuwa, nilijikuta huko, sikupenda kwangu.
Ni kwa kupenda kwa nani?
Hao watu walinifanyia hivyo.
Msichana unakuanga sawa?
Niko na akili timamu.
Unakuanga na ugonjwa yote?
Ah, niko sawa.
Uko na ugonjwa ya akili?
Sidhani.
Uko tu sawa.
Niko sawa.
Senior, ongea na hii mtu hapa
Nilikuwa najaribu kutafuta.
kama unaweza ongea na yeye, ongea na yeye kwa sababu
Mhm. Nilikuwa najaribu kutafuta hiyo video lakini nikaona director hajaweka. Madam,
Yes.
how did you find yourself in the forest?
Huyo mzee mwenye tulikuwa na yeye, mwenye tumeenda hosi na yeye kupimwa, niliambia tulipatana na yeye kwa club. Sasa akaniambia anaweza nisaidia kutafuta job. Mi ni mwanafunzi. And you know, ukiwa mwanafunzi of course mzazi hawezi kuprovidea everything.
uko na miaka ngapi?
I'm 20 years old.
Okay, you are adult.
Yeah, I'm an adult. So mi nikasema naweza kuwa tu na side hustle nikiendelea tu na masomo. I've been looking for work, sijapata. So kupatana na huyu mzee akaniambia he can help me kupata job. Mi nikamwambia ni sawa. So tukakuwa tu tukimeet regularly, then ananiambia bado job haijatokea but ako sure nitapata job. So mi nikamwambia ni sawa. So one of the days akaniambia anaonelea ni vyema niende ni mtembelee kwa boma yake. Sasa kumbuka tulikuwa tunapatana kwa club. Mimi ni mtu tumekuwa tukipatana, I trust him, Linda Club. Linda. Mi namtrust juu ni mtu tumekuwa tukipatana, hajawahi nifanyia madhara yoyote. Nikamwambia it's fine, tuende.
So venye tulifika kwake ndio hata sijui venye nilitoka kwa gari, venye nili head up kurepiwa, venye nili na si eti ako kwake peke yake, ako na majamaa wengine. Me as for me ni kazi anafanya hiyo ya kurepu wasichana ama kuchukua wasichana anawafanyia hiyo matendo and then inaenda tu hivyo hivyo. Ndio sasa akakuja jana akaniambia nasikia kuna askari wako kwa kichaka, acha waniweke kwa gunia nisipatikane, juu nikipatikana atakuwa kwa mashaka. So that's how nili head up huko kwa kichaka. I'm not lying, sema ukweli.
So huyu mzee mlipatana na yeye like how many days ago?
Like venye tu tuseme 2 weeks ago, but tukakuwa tuna meet before ni hiyo hiyo tu.
So mmekuwa mkimeet kwa club. Hiyo club iko side gani?
Kwa saidi ya Kitui.
Kitui. So amekuwa akikuja Kitui.
He offered to kukuja, mi sijawahi kuja huku nini.
Akikuja kwa hiyo club anakufanyia nini ama mnafanya nini?
No, ananibuyia tu food, tunaongea, ananipea options za kupata job. Ndio at long last akaniambia.
Club kunauzanga.
Ukienda kupatana na yeye ulikuwa unaambia mama yako unaenda kupatana na yeye?
So unajua mi niko shule.
Uko shule Kitui?
So mama hajui mahali napatana na mtu. It's just my own business. Ni mimi amenipigia simu akaniambia leo atakuja na create time. Enda tunapatana.
Oh, it is just your own business.
Yeah. Like ni mimi tu na create time.
So it was your business.
No, I don't mean my business at business nafanyanga. You know, mimi na huyu mzee ni kunitafutia job. So the moment ananiambia anakuja, juu mi honestly nataka kazi, napatana tu na yeye. Juu maybe hiyo siku yenye ananiambia anakuja, anakuja kunioffer kazi na sijui. So I just used to go. Tunaenda tunapatana.
My question is, umesema uko shule.
Yeah.
Kazi ni ya nini?
Okay, kazi ni nitafute pesa. You know, I'm a girl. Nataka kusongwa. Nataka nguo. Unajua mzazi pale nyumbani ako na watu wengine shule. So mimi siwezi mpigia simu mam, nataka pesa ya salon ama nini. Alafu kuna venye tu huwezi kaa hivyo hivyo na wewe ni msichana. So mimi nang'ang'ana nipate pesa yenye naweza jikimu.
So siku ngapi umekaa, siku ngapi ama wiki ngapi kabla hujaenda shule?
Hii ni wiki ya pili sijaenda shule. But then mamangu hajui kama siendi.
Unaweza taka ajue
Yeah, of course juu hii ni kitu yenye nilifanyiwa bila kutaka. Mimi nilirepiwa, that is what I'm saying.
ulirepiwa kwako ama kwake,
Kwake.
na unaona kama kuna makosa.
Of course kuna makosa. Juu mimi alinidanganya nikakuja and then at the end of the story ananifanyia kitu yenye alinifanyia. What he had promised me ni job na sijaipata.
Msichana,
Yes.
ukiniangalia, ukiangalia hata huyo unaona mtu wa rika yako hapa?
Hakuna mtu wa rika yangu na waheshimu sana.
Then kwa nini unaona kama tunahitaji mtu anatu entertain na uongo?
I'm not entertaining you. I'm not lying.
Wewe sikiza. Unaona kama tunataka kuentertainiwa hapa na uongo?
No. But mi nasema ukweli. Why are you thinking like nadanganya? Nasema ukweli.
Sitaki kuongea na wewe sana. Kama unaweza ongea uongo in front of me here.
Where is the evidence that nakudanganya?
Daktari amesemaje?
Daktari alisema aje? Niambie kenye daktari no, daktari alisema aje tukiwa na wewe na yule huyo mzee?
Okay, daktari, the doctor alisema whatever he said, but me deep down, mi ndo najua that nasema ukweli. I was raped.
Mkubwa, nimesikia umesema daktari alisema amekuwa akihave sex, lakini at that time hakuwa amelipiwa. Is that true?
No. I've not had sex with this man. Mi niwaambia tumekuwa tukipatana kwa club.
Ama daktari alisemaje?
The last moment imekuwa ni jana and that is the day that I was raped. Mi siwezi wadanganya, sema ukweli.
Ni huyu mzee alikurepa ama mtu mwingine pia?
Si nimekwambia mzee kwake hayuko peke yake, ako na majamaa wengine.
Unajua senior, kuna vitu zingine unaweza bishana na mtu ama kuongea na mtu Huyu msichana anafaa kuenda hospitali. Aende angaliwe kama kichwa yake yako sawa.
Kama niko sawa?
Sababu mimi niko hapa, wewe nitakugonga wewe. Kama hiyo story yote anaweza ongea hiyo story yote na mimi nikiwa pale na wale wengine. Na hadi kila kitu hata yeye mwenyewe akaongea kenye aliongea pale, hakuna hata moja hapa anaongea hapa. Unaona?
Mbele ya daktari.
Mbele ya daktari na mimi nikiwa hapo, sasa ameleta story nyingine tofauti. You see?
Madam,
Yes.
what's your full name?
Huyu mzee amekuwa akimpea pesa.
Mzee hajawahi nipea pesa.
Ulikuwa umesema aje?
Mimi nimesema
Sio saa hii, ulikuwa umesema aje asubuhi?
whatever I said, but the fact that saa hii ndo nasema ukweli.
Whatever you said, what was it?
We nisikize saa hii.
Unaongelesha nani rude?
I'm not being rude. Sema ukweli.
Madam, do you know it is unlawful kuwekelea mtu kitu kama hiyo nataka kusema kama hajafanya?
Yes.
Because ukiona huyu afisa, ukiona akifuatilia hiyo, hataki uende kama hujaridhika.
Yeah, I know.
You have to talk the truth.
But I'm talking the truth.
Officer, are you going to process this case to the court of law? Because I think
Unajua msichana utafungwa wewe.
Mimi na mimi ni heri nilale jela while I'm speaking the truth. Mbona niwadanganye?
Okay, uko ready?
I'm ready, nitalala jela as long as nimesimama na ukweli. Mi siwadanganyi. And I don't know why mnafikiria mi nawadanganya na mna evidence. Mi ndo mtu mwenye nilirepiwa.
Hatuna evidence ya nini?
Daktari ni binadamu kama wewe na anaweza kosea. You know, I'm a human. Hii ni mwili yangu yenye ilitumika. Mi ndo najua nilirepiwa, si daktari. Daktari hata pengine nini, he was corrupt by that man. Aseme si kufanyiwa hivyo, while I'm sure nilifanyiwa hivyo.
Mimi nilikuwa hapo.
You were there.
Then kwa nini unasema mambo na yule uliona huyo mzee akitoka hapo kuenda kupatana naye?
Yes, kwani hata mtu anaweza kukonyolea tu macho, mcommunicate na story iishe.
Fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi.
You may never know. Me, I'm speaking the truth and the fact is I was raped. Na huwezi nitoa hapo. Mi nimekwambia ni heri unipeleke huko jela, nilale huko while deep down najua mi nasema ukweli.
Huyu ni gaidi.
najua hata nimestuka the way you are addressing the issue.
Huyu ni gaidi.
Mtu amelipiwa na kaka wewe kama wewe.
Unajua tuna
Ukiwa umevaa hivi kwa nini mtu asikurep? Ama nikutafutie mtu akurep hapa vizuri yenye unasikia?
if you may do so. Mbona sasa? Kuvaa inakuanga your dress, your choice. Naweza vaa tu venye nataka.
Hawa ndio wasichana wetu wa siku hizi ati wameenda shule.
Unajua hata kitu moja pia mkubwa imenistua na huyu msichana is one thing, eh?
Hmm? Hmm?
The way ana talk, it tells a lot.
Hmm?
Huyu unaweza chunguza upate ni mtu wa kuuza huyu.
Eh.
Really? Unaweza sema hivyo. And you are an officer.
Then my question is, kwa hiyo simu yake tumeangalia, tumepata nini? Kuna mtu ameambia Gen Z mwingine alikuwa anamuita babe, nimeenda kutafuta fomu ya weekend.
Anaongea na mtu mwingine. Sui. Anamuita Sui.
Madam, you have to talk the truth. Is this your business with your so-called boyfriend? Ni sawa, mkubwa unaweza mwandikia basi statement ya kwenda kotini.
Msichana utafungwa.
Wacha wapeleke Baba Kafue ndani. Najua watu wataanza kusema tunatetea Baba Kafue.
Unaona? Wewe utafungwa wewe.
Mi siogopi kufungwa. Mi nimewaambia.
Na kama wewe wajua mimi nimeshindwa nitasema aje na wewe kwa sababu kila kitu imefanyika nikiwa hapo na hao wengine wamekuwa hapo. Now you are telling us the different story. Yaani umeruka hadi ile kitu ambayo imefanyika sijui kile. Sile nitakuja ni wajua ni vile nimesahau kuja na hizo papers. Hizo results nitazileta hapa.
Enda hata sahi.
Stop nonsense.
I'm not talking nonsense. I'm being real. I'm a girl, I'm a human. Hii ni mwili. Na siwezi fanya kitu intentionally alafu nikuje kusema uongo. I'm saying I was raped and that's the fact.
Did you enjoy?
Mi nimewaambia mnisikize.
Did you enjoy?
How? How can I enjoy while you're being raped?
Are you for real? Ati did I enjoy?
Sinavyojua mimi nashindwa kuongea na watu kama hao.
I think hata wewe unasimama na huyo mzee. Huwezi niongelesha hivyo while mimi niko hapa naumia deep down.
Nashindwa kuongea na mtu kama huyu kwa sababu
Alipimwa akaonekana kama kuna mimba ama?
nitakasirika, hana mimba. Nitakasirika na nitamvunja vunja hapa na sitaki kushika watu kama hao.
Huyo hata kushika ni kujiongezea stress bwana, tukiwa na zile zingine. Madam, sasa una
Huyu msichana kuna deal anaendelea nayo huko.
Deal gani?
Hata kama uliona mzee ako na pesa umeenda kumuuzia huko.
Hata nikaanza kuuza of all the people. A old man like him.
Kwa nini ulikuwa unaenda kufanya nini kwake?
Mi nimekwambia nikijuana na yeye the aim was kunitafutia job.
Mpaka ukaenda kwake.
You may never know my background. Na uko hapa tu unasema nini nini nini. Mi nimesema I'm a girl. Nilikuwa nataka nifanye kazi jasho yangu.
Alafu before uongee,
Kumbuka I'm talking about job. At least nifanye kazi nipate pesa ya jasho yangu, unaona? Wewe ndio uko na maneno ya mambo na kuuza nini nini.
I want you, okay.
No.
I want you to frame your statement wisely.
Frame.
Otherwise, huh? Otherwise ukiendelea hivyo utatoka hapa na mabaya.
Do I care? While talking the truth.
Msichana unaongelesha nani hivyo? Huh?
Unajua mi inaniuma, deep down inaniuma. Because you don't want to understand me. Acha nijitetee in any way. And I'm sorry kama nimekuongelesha vibaya. I respect you as an officer.
mkubwa. Wacha tusiassume. Maybe it happened. Wacha andike statement. Wapelekane kotini.
No, hiyo kila kitu ilikuwa pale. So unaona ikiwa hivyo, Unajua kuna ile kitu inaweza fanyika kwa, yani in front of you hadi ukuwe umechanganyikiwa. Because wacha nikwambie, yeye kusema mambo na sijui nini, hiyo ukipeleka wakienda kotini, city anaenda kuelezea watu hivyo ati I was raped and that is all.
I think
We did our best. We took them to the hospital. Na results ndio hiyo ilikuwa imetoka hapo. Mimi nikiwa wapi? City tulikuwa na wao peke yetu. Unaona? And I wanted to help her. So umesikia sasa hivi vile ameruka sijui nini nini, juu nisikia ni yani amelelewa na single mother. Then maybe kuna ile na agenda yenye ako nayo, kuna ile kitu anafanya yenye hataki ijulikane. Unaona? So mtu kama huyu unamsaidia nini? Hata aende wapi sasa hii hakuna mali hata nini ile resource ambayo ilikuwa imetoka pale, kwa sababu sasa hii hata masaa imepita. Atatoa wapi evidence ya kuenda huko nini?
what I think, kesi kama hii tusiichukulie kwa urahisi.
Unaona?
Ni poa waende kotini, daktari aende approve court according to the
Nini ziko pale, ziko pale, nitakuja nazo, ungenipea time ningeziendea nikuje nazo.
sababu tunaweza assume na ikuwa offended somehow.
Offended na nani?
Maybe na huyo mzee na hao vijana. No, we never know. So I think the best way here, are you ready to write a statement?
Statement for what?
Kusema ulilipiwa?
This is a prostitute, my friend.
Are you sure?
Sure about what? Ndio hata vile anakuongelesha huyu.
Let me not say it.
Huyu sio mtu wa kuhurumia wale wasichana wa university siku hizi wanaenda pale wanapanga laini pale wakiuza nini. Ndio hawa. Alikuwa amepeleka mechi huko kwa huko mzee akapata mzee kijana. Kama ni kweli ulikuwa unafanya, kwa nini ulikuwa unakubali kuingia kwa gunia? Ati ulifusiwa. After tumekuja hapo umesikia tunatafuta nini hapo, bado uko tu hapo.
Na unajifanya hapo umekufa.
Mimi hakuna vile nitakusaidia au ufanye nini usilei hapa sijui ni hakuna mtu anakutaka kati yetu hapa.
Na mimi nimekwambia nataka kutakwa.
Hmm? Na next time ukiniongelesha hivyo, I will show you how we do it. So ni tunakuongelesha hapo sijui sasa tunakaa hapo nini unaona kama kuna mtu anataka kukuoa hapa. Nonsense.
I think sir, the only thing iandike statements, apewe OB. Wakitaka kufuatilia na wazazi wake watafuatilia.
Sasa kama mimi mwenyewe nakwambia natafuta kazi nipate pesa.
Wewe haunielewi wewe.
Kesi yenyewe tutaifuatilia na pesa gani na mamangu?
Si unaona? Unasikia vitu kama hizo. Wewe unaweza msaidia aje? Sasa hivi umwambie, oh, ulirepiwa, ulirepiwa, nataka kukusaidia kufanya hivi.
Nani alikwambia kotini kuna pesa?
Ataruka hapo atoke hapo aseme hakurepiwa. So unaona? Kama alirepiwa hakurepiwa, huyu sio mtu wa kunini.
Ama ni aibu anaficha.
Hmm?
After kudate mzee mzee mzee. Inaweza kuwa ni aibu anaficha. We never know. So sasa tufanye nini bwana? Mimi si uni advice bwana. Mimi nasikia nimechoka, nasikia tu nilale. Madam, mimi nimekupea tu nini? Enda kwenu report Baba Kafue.
Na mtakuwa mnanisaidia na nini? Kama mnaweza niachilia tu hivyo with no solution, ati niende kwetu tufuatilie. How? I think you're officers.
Enda uambie mama yako.
Ndio nisaidie aje?
Ama officer, let's do this eh.
Enda uambie ulirepiwa.
Mpe fare aende nyumbani, ambie wazazi wake.
Mimi nimpee fare. Kwani ulisikia mimi napea watu kama hawa fare? Niko na pesa mingi ya kupea watu. Arudi huko kwa, aende huko kwa station achukue pesa
Ama uko na fare? Ama umpatie
I have nothing.
kwa huyo mzee.
simu yake, maybe anaweza itisha huyo boyfriend yake. Mwambie kiliumana.
No, wacha aende kwanza. Hmm?
Ofisa unapataka kesi mingi bwana. Wacha mimi nika.
Sasa kama hii unajua I'm even surprised. Unaona? Kwa nini kama sasa utaongea nini na yeye?
But why are you being harsh? Mbona hutaki kunisikiza?
We nataka kukusaidia, nilitaka kukusaidia kutoka jana.
And then
Kama saa hii ukiongea hivi, najua nikikupea kama 2 hours nikikuleta hapa tena tuongee, utaongea tena kivitu different. Sasa mimi nakusaidia aje? Usurudi kwenyu.
so if I talk the truth utanisaidia?
So ulikuwa unafikiria ukiongea uongo ndio utasaidika?
No. I want to prove you. Nikiongea ukweli ndo utanisaidia. So you may never know hii yenye naongea pesa hii ndo ukweli ama ya daktari ndo ukweli.
Prove me. Okay, prove me. Prove me.
No, you have to promise that utanisaidia. Kwa sasa if you mkiniambia niende nyumbani niambie mamangu ndo nitasaidika aje?
Unataka kwenda wapi? Unataka kukatalia hapa? Unataka kukatalia hapa?
Siwezi katalia hapa juu hamwezi nisaidia.
Unataka kwenda wapi? Sa, si unatoka tu unaenda kwenye unasaidika.
But with your solution, mkiwa mmenisaidia, mnipe solution.
Unafanya kozi gani?
Well, that is none of your business. Mimi ndo nasoma.
Hao ni watu wa dressing.
Watu wa saloon.
Hao ni wa salon. Na wanavaanga hivi. Ndio wamezoea sasa kukaa na mademu pale kwa karumu. So hata akivae vibaya kuna stress.
Nimeambia address ni ya mtu ni venye yeye anataka.
Mapaja tumeona hadi yenye imechorwa kwa kitabu, imechorwa kwa kitabu hivi.
Na kwani mimi nimwambia muangalie yangu?
Hata pia yenye imechorwa tattoo.
Si hata tattoo. Eh? Naona yenye imechorwa hata kwa mchanga. Umewahi chora mtu kwa nini? Kwa mchanga hivi unachora mtu alafu ukilabel hizo pato unaona hiyo ni mapaja. Tumewahi ona hadi hiyo.
Mm.
Wacha hizi.
Hata cartoon.
Sio kuongea yote ni ya nini?
Get out.
Mapancha yangu inawahusu nini?
No, get out.
I'm not getting out.
Sitoe yote.
We don't talk nonsense here. Hapo tunasaidia yule mtu ambaye anaweza saidika.
Sitoki. Kwani mimi si binadamu mwenye naweza saidika?
No, toka nje.
Sitoki. Mpaka mnipe solution. Unajua nyinyi ni maofficers. People that we trust.
Senior, I think I'm done with her.
Mnasaidia watu. But then hamtaki kunisaidia.
Kama endi si hapa ni kwako. Unaweza muoa uende umsaidie huko.
Director kuja uongee na rika yako.
Mimi hakuna kitu director ongea rika yake. Director kuja. No, kuja kwanza. Ni mimi nakuita kuja.
Kuja uongee na rika yake hapa. Maybe anaweza kuwa natafuta mtu.
Hmm?
Sitaki mtu, sitaki mtu.
Kuja ni mimi ndio nakuita.
Salimia huyo msichana na ukae hapo.
Salimie.
Nimejaribu kuongea na yeye ni kama anisikizi mimi.
Yaani hata
Ah, no, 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 kaa chini. Umeanza kuwa indiscipline. Unataka unatoroka unaenda wapi?
mimi sitaki kuongea na yeye.
No, ni human being na anahitaji usaidizi.
Usaidizi ya nini?
Huh?
Usaidizi ya nini?
Wacha kuambie ile anataka usaidizi gani.
Nataka usaidizi ya nini?
But he knows everything.
Mimi sisikiangi Kiingereza.
Nasema wewe mwenye amekuita hapa unisaidie, anajua kila kitu.
Muulize. No, kaa hapo. Muulize ni nini anataka.
Usaidizi gani? Nataka.
Nataka usaidizi yao. I have a case that I was raped. But then wanasema daktari Yose alisema si kurepiwa. But then mimi mwenyewe ndo najua that I was raped. Na wanasema hati nakuwa mhashi, sitaki kukubali makosa yangu. Niseme tu have been doing it knowingly.
Kama ulirepiwa huwezi undo kurepiwa. Si usharepiwa, shasikizia. Kuna kingine.
Senior.
Yes sir.
We young man, where are you going to?
I'm going back to my work.
Kaa tu hapo, senior ako hapo. Senior, bado uko huku?
Mimi?
Ah.
Ah, mimi niko tu hapa.
I don't have time to waste with the watu kama hawa.
Ah, unajua director amepata mtu.
Amepata mtu jaribu kumtetea.
No, please, officer, come and listen to me.
Eh? No, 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 you are not ready. You are not really serious. I don't have time to kuongea nini.
Sasa ndo unatoka uende uniache hapa, nitasaidika aje? I'll talk the truth.
No, no, nimekwambia utoke uende, hautaki kuenda, uko hapo unajaribu kuongelesha, unaona kama nakusaidia.
No, saa hii nasema ukweli, please just come. I need your help.
But it is late.
I know.
I think there is no truth here.
Eh.
It's all about wasting time. Director, peleka mtu nyumbani.
Waste, it is about waiting time. Chukua mtu upeleke nyumbani.
Peleka nyumbani bwana. Mtu anapatanga bibi.
Rika yako kabisa.
Sasa unaogopa nini?
Yangu ni hawa kubwa.
Ati wakubwa. Wakubwa ni wagani?
Huyo anapendaga nyasi. Hivyo ndo siku moja aliniambia hivyo.
Hata huyu utalea. Hmm?
Hii utalea tu.
Huyu ako na intano.
Utaunda. Eh?
Kuna siku aliniambia yeye anatakanga hiyo.
Eh. Okay.
Madam, enda nyumbani bwana.
Wewe enda nyumbani.
Ama unipe namba ya your mom nimpigie simu. Officer, huyu nitashughulikia vile atafika kwao.
Hmm?
You just go.
Wewe unaweza mpea nini?
Siwezi mpea mimba.
Mpee fare aende. Juu sasa utasaidiaje mtu kama huyu? Hata kama wewe ni kuna willing kusaidia.
Huwezi saidika. No, no, no. Huyu ametuonyesha meno.
Wajua sikuwa nafikiria kama statement alitupea jana ni tofauti na yenye alinipea asubuhi na yenye ananipea saa hii. Saa hii hata tukimpea 2 hours atatupea story nyingine. So maybe ako na shida ya akili ama anafanya kile kitu ambaye anajua.
Yes. Uko na namba hiyo mama? Iandike hapa nimpigie simu. Kukujia hapa. Ama utamkora na hiyo?
Wewe utaongea na nani? Juu sijui naweza anzia wapi kumwambia.
So unaweza enda ama nikurudishe kwa station. Unajua nikuhurumia, nimekuhurumia. You are a student na umefanya makosa ya kuwekelea mtu. Unaona? So wewe enda uende ujipange uone vile utaenda shule. Kwa sababu you are just wasting our time. Tukae hapo ufikirie ni kama tuna nini.
Hello, mami. Uko na msichana anaitwa Joy? Eh. Okay. Unaweza mkujia pahali fulani. Okay, wacha nikati kamera nikwambie pahali utamkujia. Ni mama yake anasema ya ni mtoto wake. So I think juu unaona anapiga tena, itabidi nimekati ndio nimuelezee the exact location yenye atamkujia.
Okay.
So itakuwa sawa.
No problem. Wacha mimi niende hivi. Juu unajua ile eh?
Aya, kamaika.
Oh.
Mike bwana.
So sasa ni kujipanga juu ya kuku.
Yeah, lazima. Mimi nimeona sitapoteza wakati wangu hapa.
Okay.
Akikatalia hapo siwezi mguza sijui nini.
Hata mimi sasa nataka nirudi pale nilale, nimwache hapa na director afunzwe kukula kidogo.
Ati afuze kukula.
Ni maana naona anapiga simu tena. Nichukue ama niache?
Wachana naye.
Chana kwanza niachana naye.
Ah, no. Unaweza ongea na yeye umwambie.
Nitaongea naye baadaye ndio nimueleze the exact location. Sitaki wa maadui wajue.
Okay.
Yeah. So director, nikatie hiyo kitu.
No problem.
Okay.
Tuonane.
Bye bye.
Ah.